Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa afya, ametupa uzima, ametupa pia kuiona siku nyingine ya leo. Natumaini pia hata wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, kunisikiliza, natumaini upo mzima na mwenye afya njema kabisa mahali popote ulipo. Mungu aendelee kukulinda na aendelee pia kukutunza katika Kristo. Leo nina jambo ambalo limeweza kunileta hapa tuweze kujifunza, lakini kabla sijazungumza, nataka pia nikupe ujumbe huu, na huu ujumbe pia ni baraka kubwa sana kwako ukizingatia na ukifuata, basi utazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025 ilikuwa kwamba niachie wimbo Yatima na Wajane, lakini kutokana na sababu za hapo na pale hatukuweza kufanikiwa, lakini hatukuweza kufanikiwa kuposti huo wimbo kulingana na changamoto zilizokuwepo, mambo kidogo yakaingiliana, lakini kuto kuposti hiyo tarehe 1, basi sio kwamba labda tuliweza kukaa kimya, hapana, tulikuwa bado tunaendelea kufuatilia kuhakikisha mambo yote yamekaa sawa. Tusingeweza kuleta kitu ambacho hata wewe unayekisikiliza pia hakikuletei motisha ya kuendelea kukisikiliza. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba angalau tuchelewe, lakini kazi itoke vizuri. Tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 wimbo wetu tuliuachia majira ya saa 2 usiku, na mpaka muda huu tunavyozungumza, mpaka muda unaponisikiliza hapo, wimbo unapatikana. Wimbo unaitwa Yatima na Wajane, umetoka tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025. Ukiingia kwenye akaunti yangu inayoitwa Benjamin Mahega YouTube, wimbo utaupata vizuri kabisa. Wimbo ni audio, kwa ukiingia kule utaupata. Unaitwa Yatima na Wajane. Nakukaribisha sana upate kusikiliza huu wimbo, ni baraka kubwa sana kwako. Basi tuachane na hilo, naomba tuingie kwenye hiki ambacho kimeweza kunisogeza mahali hapa tuweze kujifunza kwa namna nyingine, ili Mungu azidi kutubariki zaidi na zaidi. Kabla sijaingia kwenye somo, funika macho yako tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, ketia mahali pasili palipoinuka. Tazama Baba, wakati una saa hii watoto wako tunapoenda kumega huu mkate. Roho Mtakatifu tusaidie, tufundishe, utuelimishe pale tulipokwama, wewe ukawe mwalimu, ukawe daraja la kuweza kuvuka. Baba, kanitumie tu kama chombo ili niweze kufikisha kile ambacho umekiandaa juu ya watoto wako. Barikiwe msikilizaji, kamtie nguvu na uwezo. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo somo langu linasema ya kwamba shika ulicho nacho. Mwaka 2025, shika sana ulicho nacho. Mwaka 2024 mambo mengi sana nilishawahi kuzungumza hapo, nikasema mambo mengi sana ulikuwa umeyapanga kuyafanya, lakini kwa namna nyingine hayakuwezekana kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu waga zinamtokea au mtu yeyote, changamoto waga zipo au waga zinatokea. So unaweza ukawa umepanga kitu chako fulani ukifanye, lakini kulingana na changamoto au sababu za hapo na pale zinakufanya lile jambo usilifanye kwa wakati sahihi au kwa muda ambao ulikuwa umeupanga. Sasa hilo jambo sio kwamba labda unaweza ukaliishia pale, au hilo jambo sio kwamba labda kutokea changamoto, ile changamoto isije kukufanya kuwa sababu ya kukufanya wewe usiendelee. Isije ile changamoto ikakufanya jambo lako lisifanikiwe. Unaweza ukapanga kitu fulani ufanye mwaka 2000, tuseme ulipanga kitu fulani ufanye mwaka 2024, lakini mambo yakawa mengi ya kifamilia, yakawa mengi sana kiasi ya kwamba Inakulazimu uyafanye hayo mambo, lakini wachane kwanza na hili jambo. Lakini ukija kuangalia lile jambo ni la msingi, ni la muhimu. Kwa sasa inakubidi uliache kwanza, lakini uendelee kwanza kusapoti hiki ambacho kimetokea. Sasa hiki kinapotokea sio sababu ya kukufanya wewe jambo lako ndo liishie hapo. Sasa tumeshavuka sasa 2024. Tunavukaje? Tunavuka kwa kushika kile tulichokuwa tumeshakiandaa tukifanya 2024, lakini hakikuwezekana. Tunavuka nacho, tunaingia mwaka 2025 na tayari tumeshaingia. Tunavyozungumza hivi ni tarehe 29, ni tarehe 9 mwezi wa kwanza, tarehe 9. Kwa hiyo tayari tumeshavuka. Kwa hiyo tunavuka na kile ambacho tulikuwa tumeshakiandaa 2024, tunavuka nacho kwa sababu ni kitu cha baraka. Ulikuwa umeshaandaa msingi wako, ulikuwa umeshaandaa lamani yako ya nyumba, ulikuwa umeshaandaa mtaji wa biashara yako, ulikuwa umeshaandaa kitu ambacho kina uwezo wa kusapoti familia yako, kina uwezo wa kuleta maendeleo kwenye familia au jamii inayokuzunguka. Kulingana sasa na changamoto zinakufanya ustop kwanza kukifanya kile kitu. Sawa, ulistop ukakifanya, lakini tayari ulikuwa umeshaanza malengo, ulikuwa umeshaanza kupanga, ulikuwa umeshaanza kufikiria kile kitu kukifanya. Sasa tunavuka na hizo baraka ulizokuwa umeziandaa 2024, tunaingia nazo 2025 na tayari tumeshaingia. Kwa sasa kinachotakiwa ni kwamba shika ulicho nacho, hicho ulichokuwa nacho 2024 kishike, na kingine Mungu atakupa na chenyewe ukishike. Sasa shika ulicho nacho 2024, ulichokuwa nacho kishike, tunaingia nacho 2025, kishike ukifanyie kazi. Watu wengi wanaishia njiani kwa sababu inapotokea changamoto, kile alichokuwa nacho anakiacha, anadili na ile changamoto, wakati lile jambo tayari alikuwa ameshaliandaa na alikuwa tayari ameshaliwekea misingi ya kuanza kufanya kitu, lakini kwa sababu ya taharuki ya mambo fulani yanatokea, unajikuta yule mtu anaishia njiani, unajikuta yule mtu anakwama, unajikuta yule mtu anakata tamaa. Ni moja ya mtu ambaye yani alishaanza, lakini sababu moja inamfanya aache, maana anakata tamaa. Mwaka 2025 ni mwaka wa kushika ulicho nacho. Tunapoelekea kumaliza mwezi wa kwanza, tunapoingia mwezi wa pili, hakikisha una kitu ambacho utakishikilia mpaka unapoenda kumaliza mwaka 2025. Kama ulianzisha msingi wako, ushikilie sana huo msingi wa nyumba yako. Kama ulianzisha biashara, ishikilie sana hiyo biashara yako, ukavuke nayo tena. Shika sana ulicho nacho. Acha nikusomee maandiko kidogo, baadaye nikuache uendelee pia na wewe kujifunza zaidi na zaidi. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3:11, Ufunuo 13, Ufunuo 3:11. Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Maanake shika sana ulicho nacho, ukikumbatie hicho ulichokuwa nacho Kishikilie sana kile ambacho Mungu amekupa. Kishikilie sana hicho ambacho umepewa. Kuna mwingine hicho ambacho wewe unacho, kuna mwingine hana, anatamani hicho ulichokuwa nacho wewe aweze kukipata, aweze kukishikilia. Kwa hiyo unapopewa sehemu ya kufanya kitu fulani na Mungu, hakikisha hicho kitu unakishikilia sana, unakikumbatia. Umepewa nafasi nzuri na Mungu ya kutumika, tumika sahihi. Umepewa nafasi nzuri ya kuomba, omba vizuri. Umepewa, omba kwa bidii. Umepewa sehemu nzuri ya kuimba, mwimbie Mungu ili yeye azidi kuinuliwa na utukufu wote tunampa yeye. Kwa hiyo shika sana ulicho nacho, shika sana ulichokuwa nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo mwaka 2025 mimi nakutabiria kwamba shika sana ulichokuwa nacho, yaani kishikilia sana hicho ambacho umepewa, kishikilia sana kwa bidii, endelea kukiombea hicho kitu, kishikilie. Shikilia biashara yako, shikilia mafanikio yako, shikilia baraka zako, asije mtu akatoa zile baraka, asije mtu akakunyang'anya kile ambacho Mungu amekupa. Watu wengi sana wanakata tamaa, Mungu anawanyang'anya hicho ambacho amewapa, anapewa mtu mwingine. Sasa Biblia inakusii shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako, asije mtu akachukua baraka ambazo Mungu amekupa wewe. Mungu akubariki sana. Amen.